Yesu izomili.
Amen.
Wenye wanapenda kukaa hapa ndio wanasongesha mashamba.
Inazoita.
Kwa shamba wanasongesha. Wanataka shamba yao iwe kubwa. Ukiweka hapa wanakanyaga vikingi inaenda kwako. Nasema songesha sana. Songesha sana. Songesha sana. Songesha sana. Na sisi tunataka makao ya mbinguni. Huko mbinguni hakuna kusongesha kwako. Hapa ndio unatusumbua. Ninasema wale mnatusumbua, endeleeni kutusumbua. Yesu anarejea. Yesu anarejea.
Kweli.
Yesu anarejea. Haleluya.
Kweli.
Sunda, sunda sana, songesha. Songesha. Songesha, songesha. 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 Mzee, sunda rwako. Sunda. Panda maua kabisa, songesha. Mama bakere bahenza kumilimida, lakini wamama wa siku hizi wamekuwa vitu vingine. Songesha, songesha. Mama sunda sana, songesha, songesha shamba. Panua, panua shamba ikuwe kubwa. Panua. Panua. Panua na kaburi yako ipanuke pia. Watu wamekuwa vikwazo kwa makanisa, watu wamekuwa vikwazo kwa maboma, watu wamekuwa vikwazo kwa jamii. Jamii haiwezi ikagrow kwa sababu watu wanasumbua.
Amen.
Watu wanasumbua kanisa. Kanisa haliwezi likakuwa na amani. Wengine ni viongozi hawawezi linda madhabahu. Haleluya. Haleluya. Mimi ndio sababu wala kujie. Haleluya. Kiongozi ukiwa kwa kanisa, wewe ni mlinzi wa madhabahu tu, wewe sio pastor. Mimi nashangaanga viongozi mnaambia pastor, nyenyanzi waze, kuirwaze hai. Uhubiri wapi? Nani alikwambia mimi nimeshindwa kuhubiri? Hali pastor, utupatie kwa nafasi tujifunze kuhubiri. Kufundisha kuhubiri, wanafundisha wapi? Haleluya. Haleluya. Na mahali pengine unaweza jifunzia kuhubiri ni kwa ushirika ya nyumbani. Tena ni kuangalia nione unaweza sema maneno yenye iko na mwika. No baraza mangana mumu ukubona aka nyuma. Mahali wanajifunzia kuhubiri ni Nyang'ori. Bamwe na kuiga yirwaza muzihai. Wacha kutusumbua kwa hii madhabahu yetu. Praise the Lord. Aenda alipe karo. Ukisha lipa school fees ulale huko, ukule maharagwe. Wakupe cabbage haijaiva, upambane na hali yako. Hakuna wokovu ya mteremko. Hakuna. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinakuja hivyo hivyo tu mpaka upambane. So wewe mwenye unatesa pastor, unataabisha mchungaji, Yesu anakuona. Kuna wale mmekaziwa Christmas, mmeambiwa ati oh, mwezi watu utatoa chakula kwenye akutulize lara. Ati hawatawatolea Novemba. Kwenda toa chakula ya pastor Novemba kule. Sisi Novemba hatujafunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kibor wakati alikuwa kwa safari yake ya maisha, amefika mahali Bwana akamwambia umefanya nini? Kibor akamwambia kwako Mwokozi nafanya nini? Akaenda. Mwenye bamutika hivyo bamulira. Unaonako yeye akilia. Hana wasiwasi. Maana moyo wake iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Wewe mwenye umefanya vituko hapa ndio unalialia. Wala kabandu paka ruza zuma zimoni visa. Wanakuja wanakuambia tunakungoja huku, tunakungoja huku. Kumbe ile vitu unafanya hapa, wale unaua wanakungoja kule mbele. Haleluya. Haleluya. Na ninasema wale mmeua watu, hao watu wasiwaache. Praise the Lord. Hao watu wasifanye nini? Wawasumbue, msilale. Haleluya. Haleluya. Nasema tu hao watu nuja zungalize zimoni wakuje. Wanakuja, mtoto anatokea huku, mzee anatokea huku, mama anatokea huku, wakuhangaishe, wakuhangaishe. Biblia inasema mtu wa Mungu, Mungu humpa usingizi mtamu. Kali ubeza nugonita. Ugeraza mtu asili wakorani. Nabuza yibo heza paka seti ya butiko.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia tu mtu mmekaa naye utaona kama ni mchawi. Wala asange sinyara mmoni umanye kuda akaduka habe. Sasa mundu nuna nata hera ku. Toroka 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 yenyanguse rubusu kungu yoyo. Kanisa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wai, Bwana Yesu asifiwe. Kibora ameambiwa njoo. Kibora ameitikia mwito wa mbinguni, ameenda kukaa na Bwana. Mimi na wewe tumesalia, tunapambana na hali yetu. Hawezi ukanisaidia, wokovu wangu Yesu ndiye ananisaidia. Hawezi ukaniokoa, Yesu ndiye anayeniokoa. Hawezi niinua, Yesu ndiye ananiinua. Haleluya. Umenyenutisha tisha bantu, unajua bila mimi, bila mimi, bila wewe kitu gani? Praise the Lord. Tukere tubeya hatwika hasi. Mimi nimesema hiyo. Boli tukere tubeya tukolile. Utu tumama hata ukiangalia kwa mwili kamefunga vitu. Kamefunga tu vitu kwa nguo. Kanasema hivi ndirindira. Bwana asifiwe. Kanasema inzene no mbenzi no henza kuinze inze ndailatira Bwana. Leo ninasema tuko na Simba wa Yuda. Wewe ni kwira zile nizi nyasi chocho hautuwezi. Sisi tuko na Simba wa Yuda. Yeye akiguruma mambo yako yako sawa. Yeye akiguruma mambo yanainuka. Natangaza kwa boma hii, Simba wa Yuda agurume mahali hapa. Simba wa Yuda agurume mahali hapa. Simba wa Yuda agurume mahali hapa. Simba wa Yuda tembea mahali hapa. Wai haleluya. Simba wa Yuda tembea mahali hapa. Tusakutula tukelizi bakora. Unyala kusubira Kenya kidire. Kanika ibakori ikarogera mu bantu. Leo ninasema Bwana atafunua. Leo ninatangaza Bwana atafunua. Leo ninasema Bwana atafunua. Hii uchawi mmetusumbua, leo inafunuliwa. Hii mambo mnafanya leo inafunuliwa. Leo inafunuliwa. Leo inafunuliwa. Wai haleluya. Boma ya mtu haiwezi songa kwa sababu ya jirani. Haleluya. Haleluya. Boma ya mtu haiwezi fanya nini? Kwa sababu ya jirani. Hata baiskeli peke yake ikikuja tu kwa boma wametoka. Wao mzao. Mundu wizi. Yaani bahulazira ni kwa nini? Bora leo tumbo ikukate sana. Maana sio baiskeli tunakuja nayo, tunakuja na magari. Bwana ametupatia promotion, sio baiskeli tutaingia na magari. Nasema tutaingia na gari. Oh haleluya. Bwana akisema uinuliwe, utainuliwa. Bwana akisema ubarikiwe, utabarikiwa. Haleluya. Sasa nabo ulizuka sura kwa nini? Hawa wenye wanakuwazia mabaya waachie Mungu. Praise the Lord. Na hawa watu kwa kucheza wanacheza. Ula mundu ni akagumira. Mubaronda hambe. Leo ninasema Bwana wa mabwana, tukamatie hawa wakora, tukamatie hawa mama wajanja wamekaa kanisani na dawa. Yesu tambua, Yesu tambua, Yesu tambua, Yesu tambua. Natangaza mahali hapa, wameturoga imetosha. Leo ninasema Bwana pambana na wao, Bwana pambana na wao, Bwana pambana na wao. Haleluya! Bwana pambana na wale wanakutabisha. Bwana pambana na wale wanakutesa. Bwana pambana na wale wameharibu afya yako. Haleluya. Haleluya. Umesema watoto wakuja Nairobi warudi na masanduku. Leo tuna cancel. Leo tunakataa. Leo tunakataa. Mliwasukuma Nairobi ati warudi na masanduku. Leo tunasema wale tuko Nairobi hatutakufia huko. Bwana atatulinda. Hatujaenda Nairobi tukufe, tumeenda Nairobi tutafute. Tunatafuta tunawaletea na mnaturoga. Leo ninakataa. Ninasema back to the sender. Nasema back to the sender. Narudisha uchawi yako, narudisha mambo yako. Hoi haleluya. Hai haleluya. Hoi haleluya.
Yako. Pana kutusumbua hapa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mnawasukuma huku mnasema warudi na masanduku. Alafu mnataka tuwaletee mikate. Mikate gani? Mwana hii sasa ni subuhi. Una wafuele. Mkushu mwana alete. Fukusa huyu mama, huyu ndio mchawi. Wenye kubukura mkati kuchikobeka. Haleluya. Haleluya. Wewe haleluya. Wakati ambapo Bwana anaweka alama ya stop, hauwezi ruka. Hauwezi. Kali wewe mbakulike sara ng'ombe. Hauwezi ruka. Kali wewe araba. Akiweka stop, hauwezi ruka. Kali wewe watu kasi ng'ombe za lana. Akiweka stop, utaenda. Praise the Lord. Bwana amekuhesabia nini? Miezi na miaka. Ishi vizuri kwa miaka Bwana amekupatia. Bwana asifiwe. Aha, Bwana asifiwe. Wale mmeweka fence, mtu hawezi ingia kwako kwenda bomoa. Tutaingia na fence. Na kufuareza mu fence mkuingira. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Yesu akasema ya kwamba njooni kwangu enyi wenye kulemewa na nini? Nami nitawapumzisha. Mama, peleka mizigo yako kwa Yesu. Yesu izome. Yesu izome. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi ona mzee hata hajakuwa mzee. Ako na 44 years. Na saa zake ndani bako. 44. Na kuna kamzee ka 82 akakikasasa. 82. Na wewe 44. Ukaenda na kina 44. Wamama wasichana 38 na uina mikali. Hata wakikwambia enda osha kanisa 38. Na wamama wa 64 unawaona tu kwa kanisa na duster. Bwana Yesu wa Inyanza nasenda Muyanza tajira mbole Yesu wa Inyanza yaruga likobi. Na wewe 38 38 hauwezi fanya. 38 years. Kitu mnajua ni kurukaruka. Kitu mnajua ni kuruka Chepsonoi Kapkangani, Chepsonoi Tindinyo, Chepsonoi Kapkangani, Kiboro kwa uboyabuza. Umezungusha mwili area hii yote. Walimu wote wanakujua. Mapasta wote wako manya. Leo ninakwambia wakati wako utafika. Haleluya. Manyimbo rada. Haleluya. Wamama wako nyumbani muache tabia. Mumesambaza ugonjwa, mnamaliza watoto. Haleluya. Wamama mmekwama kwa watoto wadogo. Bakele mika 50, bakwere kubana batwengi. Wamama ninasema usipoacha tabia hiyo, Roho wa Bwana atakuanika. Roho wa Bwana atakuanika. Roho wa Bwana atakuanika. Roho wa Bwana. Haleluya. Bana bati bana buranga bobo. Unalaana watoto kwa nini? Praise the Lord. Alafu wale wamefiwa ndio mbaya. Mnaza mimi ni mjane. Mimi ni mjane. Mjane atakula hapo. Mimi ni mjane. Mjane kwenda huko kabisa. Haleluya. Hebu angalia huyu mtu ako karibu na wewe. Ndio huyu anarukaruka. Unakuja henza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. PAG siku hizi wamesema ukienda matanga enda na nguo gani? Nyeupe. Na wanasikia mbe na kona kona. Mwenye kuifa zinda buda. Kuifa kitambaa nuduka zanzira nusuliza.
Rumulikona.
Yaani unaona nguo nyeupe ni mzigo. Mmemaliza watoto wachanga. Haleluya. Haleluya. Watoto hawa wanakufa mapema kwa sababu ya wamama. Watoto wameona uchi ya wazazi wao, na mnakuja kanisani.
Muromba mu kanisa.
Yesu tusaidie, hawa watu wametutosha kanisani. Bwana tusaidie, hawa mama ndio wanapiga kengele. Bwana tusaidie, hawa ndio waimbaji. Lakini wamemaliza watoto wetu, watoto wadogo.
Watoto wadogo, watoto wadogo. Ndio sababu wasichana rika zao hawawezi pata vijana wa kuwaoa. Watoto wadogo wamemalizwa na wamama. Haleluya. Haleluya. Na wewe kijana mwenye raha na wamama, umewacha wasichana rika yako wako tena kubandiki huyu aiza kujinga, very useless.
Bwana anasema utafuteni kwanza uso wa Bwana na haya mengine yote mtafanya nini?
Kijana tu mzuri, sura mzuri, shape mzuri, usakubakere mpaka wanafanya unazeeka. Haleluya.
Mnapojichanganya hamwezi ishi miaka mingi.
Hamwezi, hamwezi,
Hamwezi. Nimeona father in laws siku hizi wanangoja bibi za watoto wao ndio wanataka. Father in law kwa indeda kunywa kumkele wa father in law.
Ila maneno utaona mzee utachanganyikiwa.
Father in law anangoja kijana ameenda town, ananyemelea bibi ya kijana. Mnaleta hii dhambi kwa madhabahu, mmeharibu kanisa la Bwana. Leo ninatangaza mahali hapa, Yesu atembee mahali hapa, Yesu afunue watu hawa, Yesu tambue watu hawa, Yesu funua, funua, funua siri zao.
Father in law. Na msichana ameolewa kwa hiyo boma, ayekaza bana bakana basiro. Father in law anakuambia unajua na unafuata. Unasema karinga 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 ale yako sasa nani karinga.
Alama ya nini? Ya stop. Wakati dhambi zimezidi, Bwana anasema watu watakufa. Dhambi ndio zinaleta nini? Vifo. Dhambi. Run away from sin. Torokeni dhambi.
Haleluya. Haleluya. Leo nimekuja tu na ubaya. Hata hivyo siwezi lala hapa. Bwana asifiwe.
Tuwachane na nini?
Huko kwa chachi yangu darajani kuna wamama wanatupa hivi tu, mnatupa. Wanatupa. Nuna lukui kama uganza kushiringani. Kumbe kuna koroga. Unaangalia tu kando.
Bwana Yesu asifiwe.